Kongamano la siku moja lililokutanisha wadau wa ujenzi pamoja na vijana wanaopatiwa mafunzo ya amali katika vyuo vya mafunzo ya amali Zanzibar limetoa fursa ya kuonyesha namna ambavyo tunaweza tukafikia ujenzi wa kisasa na endelevu kupitia taasisi binafsi. Hayo yanabainishwa kwenye kongamano hilo na mkurugenzi mtendaji kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar pamoja na mkurugenzi wa mafunzo ya amali Zanzibar.
Zanzibar tuna wajenzi wazuri, tuna architectures wazuri, tuna hata masonara wazuri, lakini ile knowledge ambayo inabaki kuwa ni ile ile kwa sababu ya urithi wa zile kazi. Kwa hiyo haipati ile upgrade, haiendelezwi, haikuzwi. Sasa mradi huu kitu kimoja ambacho unafanya ni kuja kuziba hili pengo la kukuza hivi vipaji na kuvifanya viendane na wakati, lakini pia viwe vya kibiashara zaidi, viweze kuleta tija zaidi. Na tumeshafanya hizi program, hizi workshop. Hii nafikiri itakuwa ni ya tatu au ya nne. Tumefanya katika sekta ya ufundi wa magari, tumefanya katika sekta ya refrigeration, masuala ya hizi AC, lakini pia tumefanya katika masuala ya umeme. Na kama ambavyo nimesema, huu mradi unafikia mwisho, lakini pengine ni mwisho wa mwanzo, au ni yani mwisho, lakini kuna mwanzo mpya utakuja, hatujui utatoka wapi, lakini kwa mashirikiano mazuri tunayoendelea nayo sekta binafsi na serikali, tunaamini kwamba atajitokeza wadau wa kutaka kuendeleza initiative hizi, kwa sababu tunaona kwamba ni initiative nzuri. Sote ni mashahidi kwamba mamlaka zetu za mafunzo ya amali bado hazijakuwa na nguvu ile ambayo hasa inatakiwa kuwa nayo ya kuweza kutoa wafanyakazi wa kuweza kumeet ile demand ya sekta binafsi ambao ndo waajiri. Na sisi kama sekta binafsi tumekuwa na kilio cha muda mrefu kwamba lile zao ambalo linatolewa na mamlaka zetu za mafunzo ya amali, lakini hata mifumo yetu ya elimu za kawaida, tunaona kwamba halikidhi ile haja ya waajiri katika sekta za viwanda, katika sekta ya utalii na katika sekta nyingine zote za biashara. Kwa hiyo initiative kama hizi zinaipa nguvu VTA kuiaminisha kwamba inaweza ikatoa vipaji vizuri, inaweza kutoa wafanyakazi wazuri ambao hatutakuwa sasa na haja ya kutoa wafanyakazi kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Tanzania bara, wakati hapa hapa Zanzibar ile nguvu kazi ipo. Na kama ambavyo tunajua vijana ni zaidi ya 60%, na hatuwezi kuwaacha vijana wetu kuwa hawana ajira kwa sababu hawaajiriki. Tunataka kuwafanya hawa vijana wawe wanaajirika. Kwa hilo swala hili la skill gap ni swala moja ambalo linaangazwa zaidi na mradi huu, na kitu kimoja ambacho tunakifanya sasa ambacho kimetokana na workshop kama hizi ni kwamba tumeanzisha ile dual apprenticeship, au sijui Kiswahili inaitwaje, lakini ni mafunzo ya 3 in 1, kwamba wanafunzi wanasoma vitu vitatu kwa wakati mmoja. Na hii ni demand ambayo imetokana na waajiri, kwa sababu waajiri wanasema ni ghali sana kuweza kuajiri mtu kwa ajili ya umeme pekee, ukaajiri mtu mwingine kwa ajili ya plumbing, masuala ya maji, ukaajiri mtu mwingine kwa ajili ya masuala ya AC. Lakini kama tunaweza tukawapatia mtu mmoja ambaye anaweza kufanya kazi zote tatu, kwa hiyo wao watafurahi zaidi. Na ndio hicho ambacho tumekiona kuna haja ya kufanya, na tuna wanafunzi nafikiri kama 32 au 30 ambao wanajifunza hizo study sasa hivi, na baada ya hapo tunaamini watakuwa wanaajirika katika sekta ya hospitality, lakini si kuajirika tu, wanaweza hata kujiajiri wenyewe na kupunguza lile tatizo la ajira. Kidogo tu nieleze nafasi ya ZNCC katika huu mradi. Kama ambavyo tunajua wanafunzi wanajifunza theory, lakini baadaye wanatafuta sehemu ya kufanya practice kwa kile ambacho wamejifunza.
Na sehemu pekee ambao wanaweza kupata kufanya practice ni katika sekta binafsi. Kuna wanafunzi hapo wapo katika mahoteli, kuna wanafunzi tulioambatanisha na ZECO katika kupata mafunzo ya masuala ya umeme. Lakini hapa sasa tumewaita contractors ili na wao kuweza kuyasikia haya hapa, ili baadaye waweze kuwapokea vijana kwa ajili ya kupata ujuzi wa kivitendo, na wakati huo huo kupata msaada kutokana na wale vijana ambao wanajifunza katika yale maeneo yao. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba hapa tutapata maazimio mazuri ambayo tutafanyia kazi sisi kama Chamber of Commerce na wenzetu wa VTA, lakini wizara yako Mheshimiwa Waziri, kwa vile ndo mdau mkubwa, ndio kimbilio ya wote waliopo hapa kwa muktadha wa shughuli hii, basi pia nayo itahusika kwa kiasi kikubwa katika kuyatekeleza hayo maazimio ambayo tutakubaliana hapa.
Kwa upande wake, meneja mradi Adamu Chingine amehimiza umuhimu wa mradi kwa vijana na taifa kwa ujumla.
Ni mratibu mradi wa uboreshaji wa mafunzo ya amali baina ya serikali ya Ujerumani na Zanzibar. Mradi huu umejikita sana kwenye kuboresha uzoefu na ujuzi wa walimu pamoja na wanafunzi, ili sekta binafsi nayo ipewe nafasi katika kuingia kuboresha zaidi katika nyanja za mafunzo ya amali. Kwa hiyo kuna huduma ambazo zinatolewa kama programs za inaitwa dual apprenticeship, ambayo ni ushirikiano wa sekta binafsi na vyuo. Programu kama hizi inakuwa mwanafunzi anafanya mafunzo kwa vitendo katika sekta binafsi kama kwenye viwanda, mahoteli, kwenye kampuni. Na muda huo huo pia anaweza akafanya na mafunzo kwenye madarasa, darasani anafanya nadharia. Kwa hiyo wanaita Waingereza ni blockwise. Anafanya darasani, anarudi tena kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo inampa uzoefu na ujuzi ambao utamsaidia yeye kupata kuhakikisha anapata kazi au soko la ajira kwake ikawa rahisi kwake kujiajiri ama kuajiriwa. Kwa hiyo lengo la warsha hii ilikuwa ni kuwaita wadau wa sekta ya ujenzi nao watoe mchango wao, kwa sababu tayari tumeona sekta ya utalii, tayari tumewatengenezea program ambayo vijana tayari wameanza na wanaendelea vizuri. Sasa na tunaingia kwenye sekta nyingine ya ujenzi, watoe nafasi nao kwa vijana nao kupata uzoefu kwenye sekta hiyo, na tukiona miradi mingi ambayo inafanyika hapa nchini iwape ujuzi zaidi vijana wetu, na mwisho wa siku wapate kujiajiri ama kuajiriwa.
Na huyu hapa ni mnufaika wa mafunzo.
Naitwa Sabrina Maulid, ni mshiriki wa mafunzo haya. Kwanza nawashukuru walioandaa mafunzo haya, kwani haya mafunzo yatatusaidia sisi wanafunzi pamoja na washiriki kujua changamoto gani ambazo serikali zinaipitia katika sekta ya ujenzi ili kuhakikisha tunaisaidia katika kufikia malengo yake ifikapo 2025. Well, kwa vijana ambao hawajashiriki au wanahitaji mafunzo haya, sisi kama mabalozi wa vijana tutashirikiana na vijana wengine ambao hawajashiriki ili kuhakikisha wote wanapata mafunzo haya na kujua jinsi gani tunaweza tukasaidia ili kuepusha na kupunguza wimbi la kuto kupata ajira katika serikali yetu na ili kuhakikisha maendeleo endelevu katika jamii yanapatikana.
Naye mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya mafunzo ya amali Zanzibar, Dr. Bakari Silima, amewataka vijana kuchangamkia fursa zilizopo.
Kuja kuchangia, kuhudhuria na kuchangia kongamano letu hili, kwani sisi Mamlaka ya Mafunzo ya Amali tunaliona kwamba lina uzito wake mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, yote haya ni kwa ajili ya kusaidia nchi yetu kuwa na waajiriwa wengi, na sehemu kubwa ya waajiriwa kwa vijana wetu hao waliokuwepo kwa Zanzibar itakuwa inatokana na nguvu kazi za vijana hawa baada ya kupata ujuzi wa mafunzo ya amali ya aina tofauti. Sasa mafunzo ya amali, kitu chake kikubwa kinachotegemea ni kuona kwamba jamii inahitaji kitu gani.
Mafunzo yanalenga mahitajio ya jamii yaliyokuwepo. Huwezi ukawa na mafunzo tu ulobuni kutoka katika vitabu au ulosoma wewe hiyo miaka ya nyuma au sehemu nyingine, ukalazimisha yale ndiyo ufundishe na wengine ili wapate ajira katika jumuiya fulani. Ni lazima uangalie mahitajio halisi ni yepi. Na hali hii ndio huwa inapelekea hata ile mitaala ya mafunzo iwe inabadilika kila baada ya muda, kwa sababu teknolojia nayo inakuwa inabadilika kila baada ya muda. Kwa hivyo ni mapambano endelevu. Mitaala ambayo tunatoa katika vyuo vyetu vya amali ilipitiwa mara mwisho mwaka 2018-19, na inatakiwa kila baada ya miaka mitatu iwe unaipitia tena. Kwa hivyo huu ulikuwa ni wakati muafaka, kama walivyozungumza wenzangu, makongamano mengi yameshafanyika ili kuangalia zile technical skills gaps zinazohitajika ambazo hazimo katika mitaala yetu, tuweze kuimarisha na kutoa vijana au wahitimu ambao watakuwa wanakidhi yale mahitaji ya soko la ajira. Kwa hivyo ni kusema kwamba kupitia kongamano hili la wataalamu wetu tuliowaita kutapelekea kubadilisha mitaala tulokuwa nayo. Kwa hivyo mchango wenu ni mkubwa sana kwa wale vijana watakaokuja kusoma mafunzo ya amali katika vyuo vyetu tofauti vilivyokuwepo kwa sehemu hii ya construction. Na vile vile mbali ya kupitia ile mitaala tuliokuwa nayo, lakini pia baadaye tutaonyesha nini tunachofundisha hivi sasa hivi, zile modules tunazofundisha, ili kama kutakuwa kuna aina mpya mafunzo katika fani kada hii ya ujenzi, ili tuweze kuambizana, tuweze kuitengeneza hiyo na tukidhi mahitaji ya soko la ajira. Na tunapoitengeneza hii mitaala au tunapoipitia hii mitaala, tutaendelea kukuombeni tuwe tunashirikiana pamoja, kwa sababu waliokuweko ofisini na waliokuweko katika industry wakikaa pamoja wanaweza wakaweka ile mipango endelevu kwa ajili ya vijana wetu. Lakini pia wenzangu waliotangulia wameainisha kwamba kuna mafunzo haya dual apprenticeship, mafunzo ya karakana darasani pamoja na viwandani. Sasa mafunzo haya yanahitajia mashirikiano makubwa ya viwanda, kwa sababu unaposema mtu unamfundisha halafu unampeleka kiwandani akafanye kazi, ni lazima kile kiwanda na wao wakubali yule kijana kwenda kufanya kazi katika mazingira ya kwao. Wakati mwingine huwa tunapata shida kwamba vijana wetu kwenda kufanya industrial training, lakini jambo zuri hili halitokezei katika hii fani ya ujenzi. Mara nyingi tunakumbana nalo huko katika upande wa utalii, lakini kwa vile ndo tunapanga kufikia huko, ni vizuri tokea mwanzo tukaweka maazimio mwisho wa kongamano hili kuona jinsi gani tutaweza kushirikiana ili vijana wetu hawa wasome kwa nadharia na wasome kwa vitendo katika sehemu zenu za kazi. Kwa kweli mtaweza kutusaidia sana mamlaka, mtaweza kuisaidia vijana wetu wale, na mtaweza kuisaidia taifa hili. Na mwisho wake natarajia maazimio haya ambayo tutakuja kuwa na mikakati ya pamoja, tutashirikiana katika utekelezaji wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefarijika kuona kwamba mjumbe wa Baraza la Taifa la Biashara anawakilisha kada ya wahandisi yuko hapa, kwa sababu ni hivi juzi tu tulifanya kile kikao cha Baraza la Taifa la Biashara na yaliyokuwa moja katika wachangiaji walijitokeza wakazungumza haja ya kuona kwamba kwa nini wahitimu wanaotoka vyuo vya amali hawakidhi ile soko, mahitaji ya soko la ajira. Sasa uwepo wake yeye utasaidia, na tulitakiwa kwamba tukae na hawa wenye industry wanaochangia zile skill development levy, Na sisi tuone jinsi gani tutashirikiana kuipitia ile mitaala iliyokuwepo, lakini pia kubuni yale mafunzo mapya ambayo yanaendana na mahitajio katika sehemu zao za kazi, ili kijana wetu atakapohitimu aweze kuajirika katika kampuni zao za ujenzi. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atujalie kwamba tuweze kuifanikisha kazi hii kwa usalama na tuweze kutimiza lile lengo tulilotumwa kule na ile baraza, lakini pia na ile mikakati yetu ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ya kuona kwamba tunatoa vijana ambao wanahitajika kweli na soko la ajira. Wizara ya Elimu itasimamia hili na Wizara ya Elimu iko tayari kuendelea kushirikiana na private sectors, lakini pia tunashukuru Zanzibar National Chamber of Commerce kwa kuwa agents wetu wa kutuunganisha na hizi private sectors. Kwa kweli tumefanya kazi nzuri muda wote wa miaka 6 ya project hii ambayo ilianza Aprili 2017 na inaishia Aprili hii 2023. Lakini kwa bahati nzuri wametukubalia kuongeza muda tena kwa mara ya pili kwa miezi 8 na kwamba mradi utaendelea mpaka Disemba 2023. Bila shaka wametuongeza muda baada ya kuona yale matunda yaliyokuwa yamepatikana katika mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu Wizara ya Elimu iko tayari kushirikiana na wadau tofauti. Leo hii mbele yangu wapo wakandarasi, lakini na fani nyingine zote zilizokuwepo tunawakaribisha sana katika mamlaka zetu ili kushirikiana kuweka malengo ya pamoja, kubadilishana mawazo ili kuona wahitimu wetu na wanapata taaluma inayostahili.